Nafua. Akaniambia mi natembea, mwanafunzi wangu upo hapa unafua, chukua hela unifuatie dukani Supaguru. Nilivyofika kwake nikagonga hodi, sikuingia ndani, nikabaki mlangoni nimesimama. Alikuwa amekaa kwenye sofa. Alivyokuwa amekaa kwenye sofa akaamka, akanivuta mkono, akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema, ukienda kusema popote nitakufukuza shule au. Alafu akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza.
Aligundulika kuwa na ujauzito, lakini kwa maelezo yake alisema alipewa ujauzito ule na mwalimu mkuu wa shule hiyo. Sisi kama serikali tulichukua hatua ya kumfikisha mahakamani na Mungu saidia, kesi ile inaendelea vizuri, bado ipo mahakamani, taratibu za kisheria zinaendelea. Lakini mtoto huyu tuliamua kumsimamia kwa kweli. Nashukuru kwanza pia mwalimu mkuu wa shule hii aliwapanga walimu wake wakawa wanakuja kumsaidia, kumpa material, kumsaishia kazi wanazompa, lakini kiukweli na kafanikiwa, tukamsimamia vizuri, akafanya mtihani wa darasa la 7 na matokeo yametoka, ni kati ya miongoni ambao watoto wamefaulu vizuri kabisa. Hilo ni la kumshukuru Mungu. Lakini pili, kama ahadi tuliokuwa tumeitoa kama serikali, mtoto huyu tutamsimamia. Naamini ataanza form 1 mwakani vizuri tu bila matatizo yoyote na atasoma, kwa sababu na nyinyi mnashuhudia ni binti mwenye akili nzuri sana. Pamoja na matatizo yote hayo aliyopitia, aliyoyapata, lakini bado amepata ufaulu mzuri tu wa daraja la B, ambayo kwa mazingira yanayoonekana walimu wanatuambia ni ufaulu mzuri na atachaguliwa kwenda kuanza kidato cha kwanza. Tunaamini, na mimi nimejitoa kabisa, nitamsimamia. Ataanza shule mwakani, popote atakapokuwa amemchagua kwenda, mimi nitamsimamia na wenzangu ambao tupo nao ofisini katika mazingira haya wilaya ya Misungwi, tutahakikisha mtoto huyu anasoma hatimaye mpaka ndoto zake kuzifikia kama Mungu atakavyokuwa amemjalia. Amejifungua mtoto huyu hapa, ni mtoto wa kike, na tunashukuru Mungu pamoja kwamba alijifungua kwa operation, bado ni mgonjwa kama anavyosema yeye mwenyewe, kidonda hakijapona, lakini tunaamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu atapona na atarecover vizuri na ataendelea na shule kama watoto wenzake, kama watoto wengine.
Pia namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ushirikiano wake aliotupa tangu mwanzo hadi mwisho mpaka amefikia hatua ya kujifungua. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Alijifungua kwa operation lakini bado anaendelea vizuri. Na hivyo tunazidi kumshukuru mkuu wa wilaya, Mungu azidi kumpa nguvu kwa sababu yeye ametusaidia kwa kipindi hichi chote kigumu mpaka tunafikia hapa. Ya kwangu ni hayo tu machache, nazidi kumshukuru mkuu wa wilaya, Mungu amzidishie pale alipotoa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Pangiwe shule vizuri wako kwenye selection, wacha tuone, sababu jukumu hilo tunalo,
Nashukuru serikali kwa kuruhusu niendelee na masomo na nimefanya mtihani nimefaulu
Boarding. Natulia.
na imani
lakini sio hapa au hapa.
Sio hapa.
nitaendelea na masomo yangu, nitafikia ndoto zangu.
Mazingira. Kuna boarding Bulemeji lakini bado.
Pamoja na matatizo yote hayo aliyopitia, aliyoyapata, lakini bado amepata ufaulu mzuri tu wa daraja la B, ambayo kwa mazingira yanayoonekana walimu wanatuambia ni ufaulu mzuri na atachaguliwa kwenda kuanza kidato cha kwanza. Tujitahidi kila mmoja kumsaidia kwa nafasi yake, kwa chochote utakachoona kinafaa umsaidie kwa nafasi yako, basi msaidie. Lakini pia niendelee kutoa wito, sisi walimu, mwalimu mkuu wewe, mnao watoto pale, jitahidi sana kuangalia watoto, jitahidi sana kuwa karibu nao. Huyu mimi nawaambieni, lazima tutatolea mfano tu hapa.
Tunashukuru kwa kuwa mwanafunzi wetu Jenita ameweza kufaulu na amejifungua salama. Lakini ombi langu kwa uongozi wa wilaya, tunaomba apangiwe shule ya bweni ili amwache mtoto nyumbani akilelewa na walezi wake, aende akasome bila mawazo, akakae huko bwenini. Kwa hiyo ndio ombi langu mimi kwa serikali.
Mwalimu, hebu tuambie kidogo, mlitumia mbinu gani kuhakikisha Jennifer anafaulu?
Kwanza kabisa nilipofika huo mwezi wa 7 akiwa mjamzito Jenita, tulimshauri kwamba kuwa mjamzito unaweza kuwa mjamzito lakini ukasoma. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja nyumbani hapa tunamfundisha, tunampa na mitihani. Akikosa tunamrekebisha. Kwa hiyo mpaka mtihani ulipofika alikuwa tayari ameshaandaliwa vizuri kwa kufanya mtihani. Na siku ya mtihani alikuja akiwa amechoka sana, lakini tulimwekea godoro, akakaa kwenye godoro, akakaa akafanya mitihani vizuri na amefaulu.